كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. وقال أيضا عز تبارك وتعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، في كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، إلى آخر الحديث. قال سبحانه وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، إلى آخر الآيات. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tuko katika Ijumaa ya pili ya mwezi wa Shaaban. Tuko katika mwezi wa Shaaban, kama sijakosea, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa Shaaban. Tuelekea katika mwezi mtukufu wenye kheri nyingi zaidi, mwezi ambao kila mtu anauelewa, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Leo kwa dakika ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, tutazungumzia insha Allah Taala sirru najahi fi hayatik, siri ya uhai, siri ya kufaulu katika uhai wako binadamu. Sirru annajahi fi hayatik, siri ya kufaulu katika uhai wako binadamu, wewe na mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba binadamu akamuweka katika ala wajhi al-ardhi, katika mgongo wa ardhi. Lengo na madhumuni ni ibada, ibada ya kumpokesha Mwenyezi Mungu peke yake, ibada ya kumshirikisha haiko wala haikubaliwi. Sababu ukianza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa na hasira, Mwenyezi Mungu kupa laana, Mwenyezi Mungu kukasirikia, Mwenyezi Mungu akawa ana ghadhabu na wewe. Ndio unaona katika maisha yako ya dunia, katika uhai wako wa dunia, wakati umeitia nafsi yako vurugu, umeitia nafsi yako nuksi, mambo yako yote yanakuwa segemnege, mambo yako yote yatakuwa hayaeleweki, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali yasieleweke. Mwenyezi Mungu ataka duniani Watu wamwabudu wote pasina kumshirikisha. Hiyo ndio haki ya Mwenyezi Mungu atakayo katika mgongo wa ardhi hii. Ndio kaona aya sema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Hakuna qad aflaha alkafirun, hakuna aya hiyo, hakuna katika vitabu vyote vinne, Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Hakuna neno kwamba hakika wamefaulu waliokufuru. Hakuna neno hilo kabisa. Mwenyezi Mungu azungumza, awasifu, aeleza, kueleza waumini kuwa wamefaulu. Kufaulu huku ni kufaulu kwanza, awalan fi maishatihim ad-dunyawiya, katika maisha yao ya dunia. Mwenyezi Mungu aeleza kufaulu huku katika maisha yao ya dunia. Awalan, ukiona mtu aitwa muumini ni kuwa kwanza alipiga shahada akawa muslim, kisha akatoka katika daraja ya Uislamu akaingia katika daraja ya uumini. Ndio aya sema nyingi, ya ayyuhalladhina amanu innal ladhina amanu innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara. Aya nyingi zazungumzia amanu, daraja ya iman. Na mtu akaitwa almu'minu ni ambaye ametoka katika daraja ya Uislamu akaingia daraja ya pili ya umini, yuelekea katika daraja ambayo ni tukufu zaidi. Ndio aya nyingi zazungumzia kwa sifa Mwenyezi Mungu awasifu waumini kwa wamefaulu ufaulu mkubwa. Ukiwa Muislamu mambo yako huwa ni segemnege, ukiwa muumini mambo yako ni straightforward, sababu utakuwa huna jongojongo. Hakuna siku ukiwa muumini utasema tena mimi Muislamu umenichosha, sitaki tena Uislamu. Anayetoka ndani ya Uislamu akaingia katika dini isiyokuwa ya Uislamu, huyo ni yule ambaye si muumini, ni Muislamu. Muumini hawezi ritadi, muumini hawezi ingia katika dini ya Unaswara, muumini hawezi ingia katika dini ya Uyahudi, sababu yeye tayari ashapata certificate ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndo aya sema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu. Hiyo sura imeteremka Maka. Hakika wamefaulu waumini, alladhina ambao hum wao fi salatihim, katika swala yao khashi'un, ni wenye kuwa na unyenyekevu. Naona kwanza, awalan ni kwamba ndani ya swala ibada kubwa ya Mwenyezi Mungu anayoangalia kwa muumini, wa hiya ra'sul mu'mini, ndio kichwa cha muumini, fa hiya salatu, ni swala. Bainana wa baina al-kufri as-salatu, baina yetu sisi na baina ya ukafiri ni swala, ni swala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, yamaanisha kwamba ni watu walikuwa wakitawadha, wakioga janaba, wakitawadha, wakisujudu, ndio wanakuwa na alama katika nyuso zao. Fiha, Mwenyezi Mungu asema nadhira, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawmaidhin basira, mpaka mwisho wa ayati. Nadhira ni mngaro, ni kwamba yeye alimtumikia Mwenyezi Mungu katika kujikera, kutawadha na kuoga na kutahirika, akasujudu na kurukuu, ndio Mwenyezi Mungu anampa mngaro, anang'ara. Ukisoma aya Mwenyezi Mungu asema Allahu nuru samawati wal ardi, Mathalu nurihi kamishikatin, jua limeumbwa na nuru, mchana umeumbwa na nuru, mwezi uliumbwa na nuru. Nuru ni nini? Nuru ni mwangaza. Nuru ya Mwenyezi Mungu ndio ikaangaza katika dunia, ukapata mwezi una nuru, una mwangaza, jua lina nuru, jua lina mwangaza, macho yako na macho yangu yana nuru, yana mwangaza, ndio tunapata kuona kila mahala, taa lina mwangaza. Ndio kaona aya ya misbah fi zujaja, zote hizo ni zujaja, ni ukoa, misbaha ni taa. Bila mwangaza hatuwezi ishi duniani, utakuwa hatuonani. Ndio mwangaza ni imani, ni imani ya kuamini, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hadha huwa nur, hadhihi kulluha hiya nuru, zote hizi ni nuru. Kule kuamini ndio nuru, kumwamini Mwenyezi Mungu ndio nuru. Ushapata nuru kule kumwamini Mwenyezi Mungu, ushapata nuru ya Mwenyezi Mungu, ushapata utukufu wa Mwenyezi Mungu, ushapata radhi ya Mwenyezi Mungu, ushapata kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu umekubali nuru Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akakupa nuru yake. Watembea na nuru ya Mwenyezi Mungu, wafanya kazi na nuru ya Mwenyezi Mungu, wafanya kila kitu na kutumia nuru ya Mwenyezi Mungu aliyokupatia, kwa sababu wewe umekubali kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu wahidun la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Zote hizo ni ayati zajulisha kwa wewe ujitambue kwamba wewe ni nani katika mgongo wa ardhi, na Mwenyezi Mungu ataka uishi vipi katika mgongo wa ardhi. Ndio sirru najahi, siri ya kufaulu fi hayatika, katika uhai wako. La kwanza kabisa ni maarifatullahi, kumtambua Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu ndio la kwanza hizo. Hilo ndio neno la kwanza, neno la kwanza, qaulul awwali, neno la kwanza ni wewe kumtambua Mwenyezi Mungu. Man huwa Allahu. Mwingine auliza nani Mwenyezi Mungu? Akakaa akafikiria, akasema Mungu ni mmoja peke yake. Hayupi? Akawa swasua, akaulizwa haya, yaitwaje? Akafikiria, mwisho akasema Mungu ni Yesu. Akaulizwa haya, Yesu amezawa na nani? Hata kujibu hajui, akasema sijui. Akaambiwa basi Yesu amezawa na Mariamu, Mariam binti Imrana, amezawa na Mariam binti ya Imran. Sasa akaambiwa ikiwa Mungu ni mmoja na wewe kauli yako watoa kuwa Yesu ndio Mungu, sasa huyo Yesu amezawa na Mariamu, baina ya mtoto na mama nani, baina ya mkubwa na mdogo nani afaa kuwa Mungu? Kia neno hiyo, baina ya mkubwa na mdogo, kijana na mama, nani afaa kuwa Mungu? Maanake kawaida kikubwa ndio kifaa kuwa Mungu, hakiwezi kidogo kishinde kikubwa. Alomzaa mwenzake baina Mariam na Yesu ni nani? Mariam alimzaa Yesu. Sasa itakuwaje Yesu ni Mungu, Mariam asiwe Mungu? Haiwezekani hiyo. Ukiangalia katika imani ya binadamu wengi ni ukosefu wa kuelewa, na kama wameelewa, kitu kikubwa kiwasumbua ni uzivu. Kitu kikubwa kiwasumbua, hawataki kujisumbua. Ndani ya Uislamu kuna kufunga, mwezi unakuja mbele. Ndani ya Uislamu kuna kuoga janaba, wengine hawataki kuoga janaba. Ndani ya Uislamu kuna kuvaa uzuri, usitoe nywele zako nje wala kutoa mapaja yako nje. Ndani ya Uislamu pana mengi ya nidhamu.
Pana mengi ya heshima, pana mengi ya adabu. Sasa wale wenye kukataa Uislamu hawataki kufuata nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Kila nchi ina sheria, kila rais ana sheria, kila mahala pana sheria, hata chooni kuingia kuna sheria, kuna dua. Sababu chooni si kwako, chooni pana wenyewe ameketi. Mpaka useme bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Ni sharti kuingia chooni, pana nidhamu zake, nidhamu za chooni mpaka usome dua. Kaifa ikiwa dunia Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, akaumba kila kitu, nidhamu ya Mwenyezi Mungu si nidhamu ya mchezo. Sheria ya Mwenyezi Mungu si sheria ya mchezo. Ni sheria ambayo haina bodyguard. Rais ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, superpower ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, mwenye kuamrisha ni yeye Subhanahu wa Ta'ala, wala hataki kushirikishwa na chochote Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu tumekosa adabu na Mwenyezi Mungu. Sirru an-najahi fi hayatika, siri ya kufaulu katika uhai wako mwanadamu, maarifatullahi, ni kumtambua Mwenyezi Mungu, ni kumfahamu Mwenyezi Mungu, ni kumwelewa Mwenyezi Mungu, kuwa Mungu atakaje, Mungu ataka mimi nivae namna gani, Mungu ataka nilale namna gani, Mwenyezi Mungu ataka nitembee vipi, Mwenyezi Mungu ataka nivae vipi, Mwenyezi Mungu ataka nile vipi, Mwenyezi Mungu ataka niishi vipi. Kumfahamu Mwenyezi Mungu ndio siri ya kwanza kabisa ya wewe na mimi ya kufaulu katika uhai wako na uhai wangu duniani. Na ukifaulu duniani ufahamu akhera pia umefaulu, minal faizin. Hauwezi faulu duniani ukakosa kufaulu akhera, urongo. Ukifaulu duniani akhera ala tul umefaulu. Ndio kauli qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Hakufaulu akhera hapa. Hapa kuna kauli ya akhera hapa. Hapa ni kauli ya duniani. Ufaulu duniani maana yake ule vizuri, uvae vizuri, uwe na afya mzuri, uwe na kipando kizuri, uwe na nyumba mzuri, uwe na kila kitu kizuri, ungare kila sehemu, kila kitu. Ndio maana kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Ukiitwa muumini fahamu, furahi, cheka cheka, jigambe, kwa sababu wewe tayari waelekea daraja kubwa zaidi. Ukitoka kwenye daraja ya umini unaingia katika daraja ya auliya. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Angalia kauli ya Mwenyezi Mungu, kauli tamu, kauli nono, kauli yenye raha, kauli ya kufurahisha, kauli wataka uisikie day and night 24/7. Je, tunataka hayo sisi? Tunataka kuiga mambo ambayo si yetu, mambo ambayo hayatuhusu, mambo ambayo hayana maana na sisi na uhai wetu wa dunia. Ndio tuharibikiwa kila jambo, kila jambo tuharibikiwa kwa sababu tumemwacha Mwenyezi Mungu. Siri ya kufaulu katika uhai wako. Thania, la pili, asabru fi kulli shay'in. Nimesoma aya, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mwenyezi Mungu asema hakika sisi kulla shay'in, kila kitu, khalaqnahu, tumekiumba biqadar. Biqadar tafsiri zake ni nyingi ajabu. Qadar, tumekadiria kila kitu, riziki, kufa, kuishi, kila kitu tumemkadiria mwanadamu biqadar, yani yeye namna ya kuishi mpaka aingie kabrini, aishi kabrini mpaka tumfufue. Kalamullah, kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Biqadar, tumempa uwezo wa kufanya anachokitaka, lakini si kwa kutaka yeye, afanye tunachokitaka. Yani subhanahu wa ta'ala, sisi tufanye anavyotaka Mungu. Ndio khalaqnahu, tumempa binadamu biqadar, kwa kumpa uwezo wa kufanya anavyotaka. Bimaana inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najidaini. Hizi kalamu, haya maneno yamaanisha kuwa tumemjulisha, tumempa knowledge ya kujua hadha tariqu shar wa hadha tariqu alkhair, aina tatawajjahu, hii ndio njia ya kheri, hii ndio njia ya shari, wapi utaelekea? Tumekupa knowledge. Ukichagua mahala pabaya tunakuchapa, ukichagua mahala pazuri tunakufurahisha, tunakustarehesha. Ahadi Mungu ameichukua kwa sababu yetu sisi na kutupenda sisi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo. Kwa nini wewe ukipendwa hutaki kupendwa, unataka ujipendekeze na wewe? Mwenyezi Mungu amekupenda wewe, hutaki kujipendekeza. Huo ni ukuchu, liwakuchu. Wewe ni kuchu, hauwezi kuwa Mungu mkubwa sababawa amekupenda akakutapilia mapenzi yake na kukupa na kauli kwa anakupenda, wewe bado hutaki kupendwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kukuchoma, akakutandika, akakuvuruga motoni, kwa sababu wewe amekupa choice, akakupa na akili, akakupa na uwezo wa kutengeza na kuunda na kila kitu na kutembea unavyotaka, kisha ukawa una lazima ya kumuasi, una lazima ya kumuudhi, una lazima ya kumkasirisha, ndio pale ya kutandika. Ndio sirru najah, siri ya kufaulu fi hayatika dunyawiya, katika uhai wako wa dunia. Namba 2 ni kuwa wewe una sabru fi kulli shay'in, una subra katika kila jambo. Katika kheri una subra, katika shari una subra, katika dhiki una subra, katika raha una subra, katika msiba una subra. Umetunukiwa mamilioni na mabilioni, nyumbani yamejaa chumba na store, una subra. Umezaa watoto 50, una subra. Una pesa, una subra. Uko mwani ni fukara, una subra. Yani una subra fi kulli shay. Anything you get, you are sobra. Unalazimiana, mulazamatun bisabri, unalazimiana na subra kwa hali yoyote ile. Huyo ndo mwanadamu hakika. Huko ndo kufaulu kwako na kwangu. Asabru fi kulli shay'in, kusubiri katika kila kitu, katika kila neno, katika kila misukosuko, katika kila starehe, unakuwa na subra. Hadha huwa sirru najahi fi hayatika, hii ndiyo siri ya kufaulu katika uhai wako. La tasalu, eleza bado siri ya kufaulu katika uhai wako. La tasalu hajatuka an hadhihi al-arba'i, usiombe haja yako kwa watu sampuli nne. Usiombe uhai wako, yani usiombe haja. Haja maanisha problem, matatizo, dhiki, tabu, shida, ndio maana ya problem, ndio maana ya haja. Usiombe haja yako kwa watu sampuli nne. Ndio siri ya kufaulu katika uhai wako. Wa kwanza kabisa, alhaqudu. Haqudu ni nani? Mwenye chuki. Yeye kwanza anaichukia nafsi yako, hawezi ipenda yako. Yeye anaichukia nafsi yake, hawezi ipenda yako. Mwenye chuki hawezi kuwa nafsi yake anaichukia kisha aje ipende yako. It is impossible, my friend.
Mtu mwenye chuki wa roho yake, yeye kwanza aichukia nafsi yake mwenyewe, hawezi kuipenda yako. Sharti mpaka uipende, aipende yake mtu ndio aipende yako. Number one. Number two, usiombe haja yako kwa mtu aitwaye alhasudu. Man huwa alhasudu? Ni nani hasidi? Alhasadu yaktulu alladhi hasada. Waarabu wasema hasidi ya muue yule mwenye kuhusudu, yeye mwenyewe. Hasidi akiwa hasidi, awalan anakuwa hasidi kwa nafsi yake. Ndio Qur'ani yasema hasadan min indi anfusihim, kuzungumzia Mayahudi ni mahasidi kwa nafsi zao, kwa sababu ukimchukia Mtume umpige mapanga, umpige bunduki, umpige visu, umemaliza, umemuua, umpata faida gani? Umpata nini? Hasadan min indi anfusihim, Qur'ani yasema maneno haya ni mahasidi kwa nafsi zao wenyewe. Sasa ikiwa mtu ni hasidi wa nafsi yake, je, atakuwa vipi kwako wewe? Ni aula bidhalika, anakuwa ni zaidi, anakuwa once. Kizungu asema anakuwa once, once a problem, problem matatizo, anakuwa once a problem. Yaani mtu kama ni hasidi wa nafsi yake, wa roho yake, kwako wewe anakuwa once times 10. Walbakhilu, mtu wa tatu, usiombe haja yako kwa mtu aitwaye bakhili. Man huwa albakhilu? Faman yabkhal fa nafsihi, yeye mwenye Suratul Isra, Mwenyezi Mungu asema mwenye kufanya bakhili, ubakhili aifanya nafsi yake. Ukifanya ubakhili, uchoyo, unaifanyia nafsi yako. Kwa nini Mungu asema hivyo? Kwa sababu wakati ukitukua kanzu mpya mpe mtu swalia, faida iko kwa nani? Kwako, sababu zako. Ukichimba kisima na chimba mimi kisima hichi nikifa, watu wataendelea kupata maji, hata kama niko hai watafaidika hawa. Umejenga kirumu kimoja cha madrasa, watu wameingia kusoma, wanasoma Qur'ani, watini wazaituni, qul huwallahu ahad, abasa watawalla, apata faida nani? Umeshindwa kujenga kirumu kimoja cha madrasa, umeweza kujenga palace la guest kwenye bichi, watu wanafukuana bichi, kumbe unazo the million of the money. Unaweza jenga msikiti kutoka hapa mpaka Kwale, hukuweza. Unaweza kujenga palace guest house ya watu kufukuana karibu na bichi. Umeshindwa kujenga virumu viwili vya watu watoto wadogo kusoma madrasa kuhifadhi Qur'ani. He, kazi hiyo. Ukiuliza waitwa nani? Naitwa Abdallah Abdurrahim bin Yusuf bin Ahmad bin Isa bin Yahya bin Yaqub bin Ibrahim. Yani majina yako yote matukufu, mambo yako yote mabaya. Angalia mambo hayo. Nasaba yako mzuri ni nasaba ya majina ya mitume yote, lakini tabia zako ni za Ibilisi, Karun, Firaun, Hamana, wote. Tuna kazi Waislamu, tuna kazi Waislamu kubwa. Siri ya kufaulu katika uhai wako, namba 2 tumesema asabru fi kulli shay, kusubiri katika kila kitu. Tazungumza mtu wa nne ambaye usimuombe ukitaka kufaulu, pata siri ya kufaulu katika uhai wako. Mtu wa nne, hawa watu wanne usiombe haja yako kwa mtu yoyote katika hawa wanne, usiombe haja yako. Wa mwisho walaim, allaim, man walaim zanimun laysa yadri man abuhu baghiyul ummi dhu nasabi laimi. Laim ni mwenye nasaba korofi, mwenye nafsi korofi, mwenye matendo mabaya ambayo yeye mwenyewe hajali na ajua kwa mwenyewe hajali, ndio laim. Mtu ambaye haeleweki ndio laim.
Laimu, wengine nasema laimu ni mwanaharamu. Nasaba ya kubandikiza ile. Mwanaharamu ni nasaba ya kubandikiza. Na watu tuna tabia mbaya sute. Wewe mwanaharamu, wewe mbona umezaa mwanaharamu? Alo, wanaharamu wote aloweka mimba mwanaume, kisha akiona hawezi majukumu anena we tuheshimiane, mimba izengele kwa ikati kule kwa ikuta hiyo, hatujuani mimi na wewe. Na yeye ndo aliweka mimba. Wanaharamu wote walioweka mimba na wanaume, wanaharamu wote walioweka mimba sisi wanaume. Sisi wanaume majambazi, wanaume hatusikii, wanaume kazi yetu ni hapa ta ta ta, utafikiri ni magnet, yapiga piga saluti 24/7. Ukiona hutaki kuona, wataka wewe ukiona twende kazi. Kazi hiyo. Ukiona surualini kumefurende, ukiona huko chini kumefura, yani wewe hutaki kuona, wewe umekuwa kama nzi. Nzi hataki kuona mzoga, nzi hataki kuona harufu mbaya, nzi hataki kuona mahala pa kidonda. Nzi yeye bado avunge vunge, avunge vunge, aende kwenye kidonda akamudhi mwenye kidonda. Wewe pia nao ukiwa kama hivyo ni nzi, wewe ni nzi. Siri ya kufaulu, al-adabu ma Allahi wal adabu ma nas. Siri ya kufaulu ni kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu na kuwa na adabu na watu wote duniani, umjuae usiomjua. Ndio afshu salama man la taarifu man la taarifuhu. Piga salamu, peana salamu kwa umjuae na usiomjua. Peana salamu umjuae na usiomjua. Tena salamu ni salamu kikweli, si salamu zetu za leo. Salamu alaykum ndio salamu zetu. Salamu alaykum, yule naye kwa salamu alaykum salamu, kwa salamu. Yaani mdomo si una vidonda, anaugua TB kwenye mdomo, sijui augua ukimwi mdomoni, ndio maana hawezi kutoa salamu uzuri. Ni assalamu alaikum, hakuna salamu alaykum, hakuna salamu, hakuna salamu hizo. Wengine kumwambia assalamu alaikum, poa poa. Haya watu wote wa poa, mkiwa baridi nyote, nyote mwe baridi, si kazi. Nyote mkiwa baridi, nani atakuwa moto? Ndio salamu za saizi, assalamu alaikum, poa. Siri ya kufaulu katika uhai wako, al-adabu ma Allahi, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, wal adabu ma nasi, na kuwa na adabu na watu. La tahmilu hamma dunya fa innaha lillahi, usiwe na hamu ya dunia, usiwe na hamu ya dunia, fa innaha, hakika hiyo hamu, lillahi, ni ya Mwenyezi Mungu. Dunia mwache Mwenyezi Mungu. Mimi na hamu na kile, mimi na hamu na kile, na huwezi fikia. Wala tahmil, la tahmilu hamma dunya fa innaha lillahi, usibebe hamu ya dunia, hakika hiyo hamu ya dunia ni ya Mungu. Mwachie Mungu, wewe atakupangia anavyotaka yeye Mungu. Fahuwa bimashiatihi, yeye ndiye apekae mambo Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi peleka chochote wewe, wewe una lako duniani wewe. Superpower is a God. The God is the superpower. Mwenyezi Mungu ndio superpower ya chochote anachokitaka yeye kufanya. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qabla alhuruf am qabla alharfi sayakunu ma yakun. Kabla ya harufu ya kun, ile kafu na nuni haijakuwa jambo limekuwa. Hiyo ni amri na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahmil hamma rizqi fa innahu min Allahi, usibebe hamu ya riziki, Fa inna, hiyo riziki min Allahi, ya Mungu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin, mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu, dhul quwwati matin, mwenye nguvu ambao nguvu zenyewe matin, haziishi wala hazikatiki, ni madhubuti, ndio maana matin. Wala tahmilu hamma almustaqbali fa innahu biyadi llahi, usibebe hamu ya jambo la jana, la kesho, la kesho kutwa. Mustakbal ndo maana yake hiyo. Usibebe hamu ya jambo la kesho, kesho kutwa. Mimi nina hamu ya kesho nipate gari. Gari haya, ukifa saa hii wazungumza pa umekufa, gari umepata. Mimi nataka kesho nijenge ghorofa 5. Unazo kweli bilioni, pengine una 100 bilioni. Haya, una hamu ya kujenga, wewe ukifika sema insha Allahu taala, sema insha Allahu taala. Usibebe hamu ambazo wewe huziwezi. Wala tahmil hamma almustaqbali fa innahu biyadillahi, usibebe hamu ya jambo la kesho na kesho kutwa. Fa innahu, hakika hiyo hamu ya kesho na kesho kutwa, biyadillahi, iko katika mikono, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. My friend, ihmil hamman wahidan, beba hamu moja peke yake. Kaifa turdillaha, kaifa turdillaha, vipi atakuridhia au wewe utamuridhisha Mwenyezi Mungu? Pia utakubali. Vipi wewe utamuridhisha Mwenyezi Mungu? Vipi Mwenyezi Mungu atakuridhia? In radiyallahu anka ardhaka wa kafaka wa aghnaka. Mwenyezi Mungu akikuridhia, ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu, ukipata furaha ya Mwenyezi Mungu, ukipata bashasha ya Mwenyezi Mungu, ardhaka, atakuwa amekuridhia wewe, wakafaka, amekutosheleza na kila kitu unachokitaka, wa aghnaka, na amekutajirisha namna unavyotaka, iwe una makazi, ikiwe huna makazi, uwe una business, hauna business, una migodi, huna migodi, una fia, hauna fia. Ni nani ampaye riziki ndege? Ni nani ampaye riziki dushi, njiwa? Wampa wewe? Ni nani ampe riziki yule ndege aukae kwenye anga kule kila siku, wamuona tokiruka, wampa wewe? Wawajadaka ailan fa aghna. Mwache Mungu yeye mwenyewe akutajirishe, usitafute mapeni na utajiri wa one touch. Fatahlika au fatuhlika, utaangamia au utaangamizwa. Na asili ya kuangamia kwa kuangamizwa ni wewe umejiangamiza. Fahamu vizuri, asili ya wewe kuangamia ulianza wewe wataka kuangamia, ndio maana ukaangamizwa. Firauni si yeye ndo alianza taka kuangamizwa? Ndio Mungu naye akamwambia sawa, usiwataka nitakupatia uangamie, nitakujalia uangamie, maana kuangamia wewe. Si Ibilisi ametaka laana, ndio Mungu naye akamwambia ehe, na wewe wataka laana, nitakupa hiyo laana, mwana laana wewe. Si umetaka haya, mwana laana wewe. Maneno ya Firauni, ana rabbukumul a'la, ndiye alotaka kuangamizwa, si Mungu bwana. Huyu tutapenda kumwonea Mungu. Mungu alijalia niwe mwizi, alokwambia nani? Mungu amejalia ni jambazi, alokwambia nani? Mungu amejalia ni kabuluti, alokwambia nani? Wewe ndio ulikwenda kutoa nguo bwana wewe, ukachora saba, ukapata ukapigwa na miti. Hivi Mungu alikujalia wewe kuvua nguo? Nyao wewe, kunguru. Hivi una adabu sana na Mungu wewe. Yaani kila kitu wamsingizia Mungu. Mungu ametaka niwe mwizi mimi. Ah, we. Ah, fahali we. Hivi Mungu amekujalia uwe mwizi. Tena hatuna adabu kwelikweli na Mungu sisi. Hatuna adabu na Mungu sote. Ah, mimi ni majaliwa yangu haya. Ndio maana navuta bangi. Haya Ndo majaliwa yangu hawa, ndo mimi najidunga sindano ya drugs, ndo majaliwa yako. Ah! Ni nani alikaa tumboni akavuta bangi? The question is, ni nani aliokuwa ndani ya tumbo yeye ni mimba, fahuwa hamlun, yeye ni mimba, wa huwa fi batni ummihi, yeye yuko ndani ya tumbo la mamake, akawa ndani ya tumbo avuta bangi, ana rotate ndani ya tumbo huko akivuta bangi. Nani? Umemwona wewe? Umemwona? Mama atuambie, mama atupe challenge sisi, tuambie mwanangu ndani ya tumbo hivi sasa avuta bangi hapo. Mwanangu ndani ya tumbo sasa hii ala mgoka. Mwanangu ndani ya tumbo sasa hii anywa pombe. Mwanangu ndani ya tumbo sasa hii afanya ukaumuluti. Mwanangu ndani ya tumbo sasa hii aiba. Ya nani? So tuambie sisi Mungu amejaliwa ni mwizi. Nyau. Kasoro mkia. Tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu. Ndio hapa namba 3 nimesema al-adabu ma'allahi wal adabu ma'an nasi. Tuwe na adabu. Mmoja ameulizwa, haya we wamjua Mwenyezi Mungu? Sema namjua Mungu. Mungu ni nani? Sema Mungu ni mmoja. Yupi huyo mmoja aitwaje? Asema aitwa Yesu. Ndio Mungu mmoja huyo. Akaambiwa sawa, Yesu amezawa na nani? Mariamu. Oh, alhamdulillah. Sasa baina Mariamu na Yesu nani afaa kwa Mungu? Maanake mkubwa ndo afaa kwa Mungu, mdogo hafai kwa Mungu. Sasa Yesu amezawa na Mariamu. Yesu ndio Mungu, Mariamu asiye Mungu. Siona huu ni udanganyifu na ukora, huu ni urongo, urongo. Tusiweni mizuka. Mambo yako open. Bado sisi tuko na uzuka uzuka tu, uzuka tu. Haya, akaambiwa sawa. Haya, twende na akili yako inapokutuma. Ikiwa Yesu ni Mungu, ndio Mungu mmoja unaosema wewe, ndio Mungu wetu mmoja. Haya, ikiwa Yesu amezawa na nana Mariamu, naam, na Adamu amezawa na nani? Nenda kamuulize pasta wako. Yesu, Adam babake nani? Adam mamake nani? Ameenda kanisa, aliporudi asema sina jawabu. Pasta pia hajui. Naomba umeona uzivu huu. Umeona uzivu huo? Adamu mamake nani? Hakuna jawabu. Adam babake nani? Hakuna jawabu. Haya, yatakuwa basi baina Yesu na Adamu, kama ni ubinadamu, nani yafaa kuwa Mungu? Ni Adamu. Sababu huyo Adamu hana baba hana mama. Yesu hana mama, mamake ni Mariamu. Sasa si kazi hiyo? Si kazi hiyo? Asamtuka, namalizia, sirru najahi fi hayatika, siri ya kufaulu katika uhai wako. Asamtuka wan nuru alladhi yutfiu sharra kulla shuumi, kunyamaza kwako ni mwangaza ambao unazima shari ya kila uovu. Hii ndio siri ya mwanadamu kufaulu katika uhai wake. Samtuka fi wajhi lmusii hikmatin, kunyamaza kwako katika uso wa mkosa ni hikma, ni elimu kubwa. Mtu amekosea kumnyamazia, atakwaza, hey, huweza kuninyonga mimi. Jana nimemtukana, jana nimemdunga kisu, hata matumbo nimeyatoa, hata ana alama ya kisu changu, lakini mbona ako kimya huyu? Ukitaka kwa nyumba mwanamke umkimbize au mwanamume amkimbize mkewe ndani ya nyumba. Mfano, mwanamume amkosee mke wake, kisha mwanamke anyamaze kimya, asipige nduru, anyamaze saktatan tawila, kinyamazo kirefu, mwanaume atapata shaka, aweza toka nje akakaa mwaka mzima bila kurudi kwa nyumba. Mwanaume hivyo hivyo, mwanamke hivyo hivyo. Mwanamke uende kwa nyumba umshike na bwana anamwadhini, ukamwangalia mume, mke wangu umenisaliti, unanichiti mke wangu, kisha unyamaze kimya, usimwambie kitu, ukae 1 month bila kumgombeza. Umeenda umechukua leso mpya umemletea, dera mpya umemletea, Kurubu za dhahabu umemletea, bangili za dhahabu umemletea, na pichori na kila kitu, na nyama steki ukamletea, mkapika pilau mkala, mkafurahi, buheri wa afya kwa nyumba, hakuna kelele, hakuna vita, hakuna kufinyana, hakuna kupigana, hakuna matusi. Mwanamke lazima apagane, atatoka azenge kwa kuisha ile kabisa. Ah, simwamini. Iko siku akataningoja nilale nikate kisu anilipize. Yaani hakuna kitu kizito kama mtu kunyamaza. Ndio asamtuka samtuka fi wajhi almusii hikmatin, kunyamaza kwako katika uso wa yule alokosea kukosea, hikma ni elimu kubwa ajabu. Hii ndio siri ya kufaulu katika uhai wako na uhai wangu mimi. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataun qalilun thumma ma'awahum jahannamu wa bi'sal mihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema isikughuri, isikughuri wewe, usighurike, usighurike. Taqallubu alladhina kafaru fil bilad, taqallubu ni haya mazingira unayoyaona, mzunguko wa mambo wa hawa jamaa kufari. Kufari nani? Kufari man arafa alhaqa wa ankara, man arafa alhaqa wa ankarahu, aloifahamu haki akaikanusha, fahuwa kafirun. Aloijua haki ni hini, haki ni hini, sitaki tu, kafir. Isikughuri wewe, mbona yule ana kadhaa, mbona mimi sina? Muombe Mola wako atakupa wewe. Usighurike na maua wewe nayo. Kila mtu yule ana Prado, yule ana ghorofa, mbona mimi sina? Watakuwa devil, watakuwa Freemason. Upate za haraka. Za haraka umalizika mtu haraka. Kawaida kila haraka umalizika haraka. Kila cha kuchelewa china baraka nyingi. Kila cha kuchelewa kawia ufike. Kawia ufike. Usiharakike, utahangaika. Usiharakike, utahangaika. Mwangalie mtu aloharakika atakamali haraka, utamuona lazima aweke taira kwa nyumba yake, ima mwana ama ndugu yake au mamake au mke wake au mtoto wake. Ana maisha mazuri. Utakuwa una kidonda ndugu uko nacho umekiambate, ukiembete kidonda ndugu. Mchunguze mtu ana taira kwake nyumbani, ukimfungua nguo ana kidonda ndugu, ana kidonda ndugu ni point na alama kuwa huyu naye ni watu wa motoni, ni mwovu huyu. Nyumbani ana taira, yeye mwenyewe kwenye mwili ana kidonda ndugu ambacho hakiponi daima na maisha. Ndio la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi, isikughuri wewe bana kuona yule na kadhaa, mbona mimi sina. Daisha wewe, Mungu akupe radhi, akupe cha halali, akupe mkate wa siku, ushukuru Mungu upate afya nyingi kuliko kupata vitu vingi. Afya ndo mali ya kila kitu. Afya ndo utajiri wa kila jambo. Afya, kuna mtu atamani kupata afya, ana mapeni mlangoni mpaka chooni, atamani afya, kwa sababu bila afya mapeni utaenjoy vipi? Swali liko hapo. Bila afya mapeni utaenjoy vipi? Wale madevil wasema ukitaka Freemason kuingia ni haraka, lakini utaishi 4 years ama 5 years ama 6 years only, you die. Unaishi miaka 4 au 5 au 6, alafu you die, you dead and you go the hell there. Unakufa unaenda motoni. Yaani unastarehe kidogo muda mrefu mfupi duniani, alafu unakufa unaenda huko. Lakini ukiwa the rich man, ukifa kila kitu kimeenda na wewe. Mwanao hapati kitu faida, mkeo hafaidi na chochote, ndugu yako yoyote ambaye amebakia duniani hakuna kitu. Ni wewe ndio uliingia kwenye Freemason, wewe ndio utakufa na kila kitu, mali zote za kufuata wewe, umeenda na kila kitu. Why you enjoy the life? Umeenjoy nini? Unajua kizungu ni kuregeza na kwa ulimi. Hakuna nahau wala sarfa hapo. Umeenjoy nini? Kwa sababu mwanao amebaki fukara ya kulani. Baba, mbona zote Na babangu jana tuna maprado yote yamekufa, jana tuna magorofa yote yameangamia, baba ana business nyingi zote haziko. Kumbe baba alikuwa na mambo yake. Aje mtu ampe CV mwanao yako wewe na wewe umedate, atakulani na uko kaburini. Wallahi billahi, atakulani na wewe uko kaburini. Badala mwanao akuletea dua, yakuletea dua ya kulani, yadu alaika, yani yakuombea laana, yadu alaika, yakuombea laana, wa anta fil qabri naimun. Wewe uko kwenye kaburi umelala, mwanao akupa dua ya laana kila siku, umepata salama? Salama kwanza huna duniani, uliishi Freemason, kisha umekufa mwanao akulaani. Adhabu mara ngapi? Mara mbili. Na adhabu nyingine ndani ya kaburi waipata daily service ya marungu na makofi na mangumi na manyoka, wanakuja wakenda. Ndio pale waleta ndoto za kila siku, umeletea mke wako, vijana zako, mamako, marafiki zako, kila siku waleta ndoto. Basi watoto, mke wako, marafiki zako wote wakimbia kwa mwalimu, shekhe, baba yetu kila siku aja ndotoni, aja kama nyoka, atakutuma tufanye iye. Basi mvumilie waume, si mvumilie waume, si mlikuwa naye duniani mkila machopochopo pamoja. Sasa akifa ana shida gani? Akija kwenye usingizi atakakukuma, sikubali, si babako wewe? We chunga, the life is the hard. Life is hard, my friend, and the kaburi is the hard, akhira is the hard. Usicheze na kaburi wewe, usicheze na maisha, usicheze na hukumu za Mungu, hazicheki na wewe wala mimi. Hukumu za Mungu ni za Mungu, zako ni zako, zangu ni zangu, hazifanani. Hukumu za Mungu ni za Mungu, zako ni zako, zangu ni zangu, hazifanani. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. My friend, take care and I'm take care. Take care na mimi take care. Hakuna mchezo wa maisha duniani kwa chukulia rahisi rahisi. Ah, nitafanya nitakavyo. Wewe utafanywa, kuna akusubiriaye utaona. Mtu huhangaika kabla ya kufa, akifa ndo zaidi. Sirru najahi fi hayatika ni haya niliyozungumza, siri wa uhai katika siri wa kufaulu katika uhai wako ni haya niliyozungumza hapa. Ukishikamana nayo umefaulu. Ukiata umeleta mimi, haya shauri yako basi. Utaangalia mwenyewe, utakufa uzuri, utakufa kwa hasara, utajua mwenyewe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.